Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yetu kwa wakati huu ambapo tunakuletea taarifa ya muhimu kwenye sekta ya afya ambayo inahusiana na dawa ya asili ya kuongeza nguvu za kiume ambayo imefutiwa usajili wake. Dawa hii si nyingine bali ni ile ambayo imekuwa ikifahamika kwa jina maarufu la vumbi la Kongo ama Mkongo. Tafadhali sana fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii fupi ili uweze kujua ni sababu gani zimepelekea kufutiwa usajili ama kupigwa marufuku kwa dawa hii ya kuongeza nguvu za kiume. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala za afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Makala zetu zimejikita katika masuala ya afya peke yake. Dawa ya kuongeza nguvu za kiume inayojulikana kwa jina la Hensha ama Mkongo kwa jina maarufu imefutiwa usajili kuanzia leo tarehe 27 mwezi wa Julai mwaka wa 2022. Mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, Profesa Hamisi Malebo, amesema dawa hiyo imepigwa marufuku kutokana na kukutwa imechanganywa na dawa ya kisasa ya Sildenafil. Mtazamaji wa PDK Generation, hii dawa ya Sildenafil ni ile ambayo inajulikana kwa majina tofauti tofauti ya kibiashara kama vile Viagra, Erecto na mengine kadha wa kadha. Kwa hivyo dawa ya asili ya vumbi la Mkongo imekutwa imechanganywa na dawa hii ya Sildenafil, jambo ambalo ni kosa kubwa na inahatarisha afya za watumiaji wa dawa hii ya asili ya vumbi la Mkongo. Haya yaligundulika baada ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuendesha zoezi la post marketing surveillance, ambayo hii post marketing surveillance ni kufuatilia zile dawa ambazo tayari zimeshasajiliwa za asili ambazo zinatumika mtaani, kufuatilia kujua ubora wake na madhara yake, pamoja na kukusanya maoni ya watumiaji mbalimbali kwenye jamii. Kwa hivyo walivyoendesha hili zoezi la post marketing surveillance, hawa wataalamu wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ndipo katika uchunguzi wa kimaabara wakagundua kwamba hii dawa ya Mkongo imechanganywa na dawa ya Sildenafil, jambo ambalo halikubaliki na jambo ambalo sio sawa kisayansi na kisheria. Dawa hiyo inatengenezwa na kituo cha Nyasosi Traditional Clinic ambao wameelekezwa kuiondoa sokoni mara moja dawa hii yenye usajili namba TZ 17TM 0027. Kliniki hii ambayo ndio inahusika na dawa hii ya asili ya Mkongo wameelekezwa kuiondoa haraka dawa hii sokoni. Mtazamaji wa PDK Generation, tumefika mwisho wa makala hii. Ukiwa na dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo hapo chini ya comment. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe. Lakini unaweza uka like na kushare ujumbe huu na watu wengi zaidi kadiri unavyoweza, ili na wenyewe wapate taarifa hii na waweze kuwa makini zaidi wakati wanatumia dawa ambayo tumeitaja ambayo ni ya vumbi la Kongo, dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Mpaka hapo tumefika mwisho wa taarifa hii fupi. Tukutane kwenye makala nyingine. Alamsiki.